Ili kuwa kwanza kupata habari za siasa, michezo, sanaa na burudani, subscribe channel yetu Maisha ni Sasa.
Yes, ni hapa hapa kutoka kwa Mkapa Stadium. Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza kuhakikisha kuishangilia Simba kuibuka na ushindi. Mambo vipi bro?
Safi tu.
Hongera sana, naona umekuja kitaalamu zaidi.
Nimekuja kiuzito zaidi.
Unahisi kwa nini umekuja hivi?
Mechi bado haijaisha. Angalau tumeshinda goli 3 kula, lakini wale Diagosto ni hawaeleweki. Ya.
Kwa hapo ukabidi kwanza uje mwenyewe kuitengeneza timu.
Lazima tuje kutengeneza timu yake, si unajua. Wala hawezi kuja kitoto. Ya.
Aha, kwa hiyo mmejiandaaje? Labda unawaambia nini mashabiki kwamba leo mnashinda ngapi?
Mimi nachokwambia mashabiki wenzangu wa Simba Sport, leo ushindi lazima. Kama tuwapiga goli 3 kule, huko lazima leo wafe goli 4, sikuwafichi. Ya.
Goli 4.
Ya, hapo watani zangu Yanga kule wakishinda wanitafute naishi Buza, wanipige mpaka waniue mechi kule wakishinda, wakiingia tu makundi.
Wakishinda wakutafute.
Wakishinda Yanga, narudia kwa mara nyingine, unajua unanisikia. Wanitafute mashabiki wa Yanga waje Buza, waulizie wa mama Jeyala. Wakishinda mechi ya leo, basi waje Buza, waje kunipiga mpaka waje kuniua.
Anaitwa
Naitwa mama Jeyala. Alafu kitu kingine, mimi najua nimetembea hivi kwanza nyumbani, watu wamenicheka, ila mimi Simba naipenda kuliko mama yangu mzazi ambaye alionizaa.
Wewe.
Wewe ndio naipenda.
Na mke wako kipindi unatoka nyumbani amekwambia nini?
Kaka kaniambia mume wangu umedamshi. Ya.
Umependeza.
Nimependeza kwamba nimependeza kweli.
Yeye ni Simba ni Yanga.
Yeye, yeye tu shangilia Simba, maana mimi mwenyewe natafuta hela, mshabiki wa mnyama. Kwa hiyo iliwaje yeye ashangilie Yanga?
Wewe mtafuta hela, shabiki wa Simba, yeye ni aje aende Yanga.
Yeye kazi yake kula kwenda chooni tu, hawezi kushangilia Yanga, namuacha.
Kwa hiyo na yeye ni Simba damu damu.
Yeye Simba damu damu.
Kakwambia baby umependeza. Au yeye ndo kakudesign?
Kwanza yeye kaniambia, yeye mwenyewe kaniambia bwana baby leo vaa hivi. Niambia nitadamshi, niambia ya na kweli mtu wa kinyama zaidi kama hivi tena.
Ili utokee kiunyama zaidi.
Wata mashabiki wa Simba wote wenzangu wote wananionea gere. Ila nasema kitu kimoja. Juma Mgunda leo ndo anakabidhiwa timu rasmi ya Simba akiingia tu makundi.
Akifika huko.
Sio akifika.
Watu wanasema kwamba huko mbele ni kama hawezi, kwa hiyo wamtafutie msaidizi. Wao nadhani itakuwa ni sawa
Hakuna sio sawa hata nini? Hawa akina Diagosto waliwafunga vipi? Alafu asema siwezi, alafu mpaka atafute msaidizi. Natumaini Mo Dewji yule. Mo Dewji natumaini alimweka yule kama store Juma Mgunda au alimtega. Kwa nini hizi mechi mbili hizi kweli Mungu amsaidia akashinda. Ila leo akishinda zaidi, Juma Mgunda anakuahidi mtangazaji, anapata mkataba mwaka mmoja.
kuitumikia Simba.
Ya Juma Mgunda Guardiola.
Safi sana. Oya bro, kwema?
Ya bana, kama kawa.
Safi, sogea sogea huku. Wewe umekuja tofauti sana na wenzako, umekuja na bango kabisa.
Ya.
Simba inaogopwa sana Angola. Kwa nini wewe umekuja hivi?
Ya, nimekuja hivi kwanza ni shabiki mzalendo, yaani nje ya kuipenda Simba mimi ni mzalendo. Kwa hiyo kama nje ya kuipenda Simba mimi ni mzalendo. Sometimes hii ni kauli ya msemaji wetu wa klabu Ahmed Ally. Ni ujumbe ambao umefika sana kwenye mitandao ya kijamii na watu mtaani tumeupokea. Na kuna mtu aliolibisha kuhusu hilo kwamba Simba inaogopwa Angola na Afrika kiujumla, wanaigwaya Simba. Kwa hiyo nikaona ninukuu hii kauli nije nayo leo katika kuwapiga tena kwenye marudiano.
Kuonyesha kwamba ni balaa.
Hii yani leo ni noma sana yani, haina kwele ya
Na naona tofauti sana wewe, hujaja hivyo official umeweka hichi. Unahisi kwa nini umekuja hivi?
kabisa. Ya, naweza nikasema ni ubunifu tu, na kwa watu wanaonifuatilia, watu wanaoniona kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, wanakuta na kuwa na design za tofauti tofauti, na hii yote ni kutengeneza ubunifu, utofauti ya
Leo huko kinaenda kufanyika nini?
kule. Leo naamini utaenda kuchezwa mpira mzuri sana, sababu Simba kama nilivyokuambia kimataifa anaaminiwa, na ndio maana msemaji wetu kawa na hiyo kauli ya kusema Simba inaogopwa Afrika na kiujumla, si unajua zile. Kwa leo mi nategemea tu ushindi, hata kama ukawa magoli mawili sio mbaya. Sababu nini? Tusiwapige nyingi sana, tutapoteza raha za mpira.
Mimi nikushukuru sana.
Unajua zile. Pamoja sana.
Ili kuwa kwanza kupata habari za siasa, michezo, sanaa na burudani, subscribe channel yetu Maisha ni Sasa.